Serikali ya Ruto hamuko sawa bwana kwa kupanga mshahara ya wafanyakazi. Itakuwaje serikali inaamua ati watchman alipwe 30,000 na hili hali dereva wa truck kuna wale bado wanalipwa 10,000? Kando na hapa hata wengine walipi mshahara, wana survive na mileage. Driver kama huyo watchman analipwa hiyo 30,000 kwa sababu ya kukaa nje na kulinda, hata dereva analinda mali ambayo inabeba. Kwanza dereva ndio anang'ang'ana na waizi wabaya sana ambayo wanaitwa highway robbers, ndio dereva anang'ang'ana nayo. Sasa dereva tena, dereva kumbuka, hizi magari ya kisasa, kuna magari ni automatic, inahitaji paka hata elimu. Dereva paka kuwa amesoma kidogo. Watchman kuinua tu rungu na kutoa maumbu atakulaje zaidi kuliko dereva? Hiyo kweli sio haki. Inapaswa kama basi kama ni ile muungano ya madereva, chama cha madereva ndio ijatetea madereva, ndio pia waongezwe mshahara. Inabidi paka hiyo chama pia naye igutuke hapo. Haiwezi kuwa dereva wa truck analipwa pesa kidogo hivyo na hili hali watchman analipwa pesa mingi kuliko dereva, na ni serikali imepitisha hivyo. 30,000 sio mchezo. Polisi mwenyewe analipwa shilingi 27,000. Watchman atashinda hata paka polisi. Kwani watchman anashindana na mwanajeshi kwa mshahara? Hiyo hapo hivyo kweli sio haki. Hiyo sio haki. Inatakana mtu mwenye anafanya kazi ngumu zaidi ni kung'ang'ana na hizi madude hizi. Hii gari, kutoa hii gari na mzigo kutoka Mombasa paka Rwanda, ama kutoka Mombasa paka Kongo, ama kutoka Mombasa paka Sudan ama Malawi, sio mchezo. Mtu anajitolea, anaacha familia yake, anapitia mambo mengi msituni. Ni kama ni kulipwa, inapaswa alipwe mshahara mzuri. Kama ni kulala nje ndio inafanya watchman alipwe pesa hiyo. Kuna watchman anafanya mchana na mwingine usiku, na huyu driver akishika hiyo gari, ako na hiyo gari usiku na mchana, analala pale pale, anapika pale pale, anaishi pale pale, anafanya mapenzi pale pale. Inabidi aangaliwe sana masuala ya driver wa truck. Hawa ndio wanafanya economy yetu kuendelea. Bila madereva hakuna uchumi itaendelea nchi. Sasa kama ni mambo ya mshahara, kama ni serikali ndio inapanga mshahara, iangalie kwanza dereva kubeba mzigo mzito mzito hii akuwe ndio namba 1.